Ilikuwa Wednesday, tulienda watu 15. Tunashukuru wazazi kwa kutoa watoto wenu. Tunashukuru vijana pia kwa kupata nafasi kukuja. Tunashukuru kwa wale ambao walitusaidia kuchanga pesa, wale ambao walitusaidia mahindi na wale pia ambao walitusaidia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kina Obasia, nashukuru kanisa nzima kwa kutusaidia. Hata tulienda huko tukapata neno, tunashukuru. Kwa wale ambao hawakuwezeshwa kuenda, tuko na Bible scriptures tutawapea. Kwa hivyo kama uko hapa na hukuenda, baada ya ibada utatuona. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa maana tulienda, tulifunzwa na ilikuwa mafunzo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mafunzo mzuri sana ambayo inatufundisha how can a young man keep his way pure. Na tulipata a young man can make his pure by guarding according to God's word. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu, tulisafiri salama, tulirudi salama. Tunashukuru kwa wote ambao walitusaidia kwa maombi, kwa pesa, kwa mahindi, tunashukuru. Mpate kubarikiwa. Kwa hii tunakaribisha assistant pia kaweze kuongea kidogo, alafu tutaenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisimama hapa na mrudishia Mungu shukrani kwa yote ametutendea tukiwa huko nje. Ninasema tu ni asante, maana mafunzo yenye ilikuwa pale ilitubadilisha, na mimi naona nilibadilika na nilibadilika kabisa. Tulifunzwa hadi mafunzo ingine pia yenye tulifunzwa ilikuwa ni prayer. Walisema kama wewe ni mtu wa Mungu unafaa kuomba kila wakati. Prayer and fasting, lazima uwe unaomba na ukifunga ili Mungu aweze kutusaidia. Na pia unafaa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na tulipomaliza pale siku ya mwisho walitufunza asubuhi, tulipomaliza wakasema lazima tubatize. Tulibatiza na wengi wetu tulijazwa na Roho Mtakatifu. Tulipobatizwa dhambi zetu tuliacha huko zote. Tuliguzwa, kila mmoja aliguzwa hapo na alibatizwa, na narudishia Mungu shukrani. Hata mimi nilipotoka kwa ile maji niliona mimi si ule wa kitambo, niliona mimi ni mwingine tena. Namshukuru tu Mungu kwa hayo yote. Barikiwe.